Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Mimi naitwa Abdalla Juma au jina maarufu Mzee wa Mfereji. Nachotaka kuzungumzia hapa, nataka kuzungumzia kundi moja inaitwa la Simba Friends. Simba Friends, huu mkakati wa kutaka kuipola timu ulikuwa ni mkakati wa muda mrefu sana, wakiongozwa na Kasim Dewji. Kasimu alishakujaga miaka ya nyuma akatengeneza kadi tarehe 1 mwezi 1 mwaka 1, akisema kwamba Simba haina wanachama. Baada hapo wanachama wakaenda kuipinga mahakamani, zile kadi zikafutwa. Kasimu huyo huyo akaja na kitu kinaitwa Simba Investment, uwekezaji wa Simba. Kwenye uwekezaji wa Simba akachukua kilemba milioni 35. Milioni 35 kipindi hicho kuna baadhi ya watu waliwagawia. Alimgawia jamaa mmoja anaitwa Marem Balozi milioni 1,500,000. Akaja akamgawia katibu mmoja anaitwa Masanja, akamtaja Jackson, akamgawia na mmoja mbunge maarufu, sitaki kumtaja kwa jina, alishakuwa katibu mwenezi kipindi hicho. Huyo aligawiwa 500,000. Baada ya kugawiwa 500,000, huyo akaona kama amezalauliwa, yeye akafanya nini? Akasusa, akajiuzuru. Baada ya kujiuzuru akaenda akambembeleza, akarudi tena. Sasa huu mkakati huo unaofanya kwamba Mohamed mwekezaji, sio Mohamed mwekezaji. Mohamed anataka kuichukua Simba amiliki kama anavyomiliki mzee Salim Bakhresa, iwe timu yake. Kuna kikundi hichi cha Simba Friends ambacho kinaongozwa na Kasim Dewji kimekuja kuipola timu kwa wanachama, kimemwekea Mohamed mezani ili Mohamed achukue mumuuzie. Na nina wasiwasi, sina shaka, nina wasiwasi ni kwamba inawezekana hii timu imeshauzwa, ndio maana Mohamed anakurupuka anadai hati kwa sababu ajimilikishe iwe timu ni ya kwake.
Mimi naitwa Uliza Kaege, mwanachama Simba toka mwaka 80. Mimi naiomba serikali kwa kupitia nyinyi viongozi wa vyombo vya habari. Kwanza sisi tunamtambua mzee wetu Mzee Hamisi Ali Kilomoni kwamba ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba Sport Club, sio Simba Football Club. Na kama bango linavyoonyesha hapa, the trustee, mdhamini kwa mujibu wa sheria za nchi, the Trustee Incorporation Act sura ya 318 ndiyo inaompa mamlaka mwenyekiti pamoja na viongozi wote wa bodi ya wadhamini kwamba wao ndio wamiliki halali wa klabu hii ya Simba Sport Club. Sasa leo tunaonekana kuna watu wanamtukana mzee huyu ambaye alipata tabu kwa muda mrefu sana toka mdogo kama alivyoeleza. Leo wahuni tu wanatoka mitaani kwa ajili ya hela wanakuja kumtukana mzee huyu. Sisi tunashangaa, wanachama wa Simba, sisi tunashangaa hapa katikati kuna nini? Alafu viongozi wa serikali wamenyamaza kimya, huu mgogoro huu wanaofumbia. Mimi namuomba rais wa nchi pamoja na waziri mwenye dhamana wa michezo, naomba waingilie swala hili haraka iwezekanavyo, ili sheria ifuate mkondo, kwa sababu kuna mambo mengi yanayozungumzwa. Mzee huyu anadhalilishwa kwamba akaondolewa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Watoto wadogo wajuzi hawajui chochote cha Simba Sport Club, wanamtukana kwa sababu hana hela. Sasa leo kumbe wenye hela wameamua kuja kuvamia mali za watu kwa nguvu. Kwa nini wasitengeneze chao? Kama mjumbe alivyoondoka hapo, kaanzisha Singida United, African Lion kauza, kakimbia. Hii klabu ya Simba alikimbia zaidi ya mara tatu, kaiacha kwenye mataa. Sisi tunajua wakati Simba iko Morogoro wamekimbia, ameikimbia hii klabu ya Simba. Kama nakosea wazee mnirekebishe.
Sasa
Sasa leo hii anatumia pesa kuwanunua watu ambao wasiojua Simba Club, Simba Sport Club. Leo wanafikia hatua kubadilisha hata katiba ambayo katiba iliyoweka madarakani viongozi wale ambao ni tofauti na katiba ambayo ya Simba Sport Club ambao ni hati miliki, wanang'ang'ania wamnyang'anye huyu mzee, wana kibali gani?
Hati wanatengeneza.
Naiomba serikali iingilie kati swala hili ili hili jambo liko kisheria, na likifuata kisheria haya matatizo ndani ya klabu ya Simba yatakwisha mara moja, wala sio mgogoro mkubwa. Lakini kuna baadhi ya watu wanafumbia macho mgogoro huu, ndio maana mgogoro umekuwa mkubwa. Lakini mgogoro huu ni mdogo sana, wakiitwa mezani pande mbili, kama waandishi mlivyomwambia mwenyekiti, je, huko lazi tuite pande mbili? Yeye kasema hapa mbele yenu kwamba yeye hana shaka na hilo, kwa kuwa yeye yuko kiongozi halali. Kwa hivyo kama mnaweza kushawishi viongozi wa serikali na BMT wawaitishe pande mbili ili lijadiliwe hili jambo. Je, nani mwenye mamlaka ya klabu ya Simba? Ufumbuzi utapatikana. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi ya kusema. Leo naomba na maelezo haya yazingatiwe, kama itawezekana serikali kuyaingilia kati, basi serikali ifuate mkondo wake, ichukue maoni yangu haya. Siwalazimishi serikali, ila natoa maoni kama inawezekana wawaite pande mbili ili malize mgogoro mara moja.
Kwa jina naitwa Zuena Yusuf Matimbwa, mwanachama wa Simba toka 74. Mimi natoa masikitiko yangu tu hasa kwa wanachama wa Simba, toka huko tulikotoka mpaka hapa tunakofikia na mpaka tunakokwenda. Hivi jamani, wanachama wa Simba, mkikaa mkitafakari, mkifikiri, hamuoni kama kweli tunadhulumiwa? Mali za Simba zinavyoendea hatuzielewi. Watu wanatengeneza tu majezi kwa niaba ya Simba, wanatumia nembo ya Simba kama vile mtu anatumia nembo ya mwanae au ya baba yake au ya mama yake, anatumia tu. Hilo hamuoni? Naliona vizuri sana. Sasa kinachowafanya nyinyi watu wasiungane, wasiwe pamoja, wasiweke katiba vizuri, wasiweke maendeleo vizuri ni kitu gani? Mnatoka mnaenda mnanunua jezi shilingi 10,000, zingine jezi shilingi 45,000. Jezi ya Simba mpaka imefikia kuingizwa rangi ya Yanga nyeusi. Mnaangalia, mnaona. Sasa nyinyi kweli hata mkisema nyinyi ndio watoto wa siku hizi ndio mna maendeleo, kweli ndio maendeleo yenyewe hayo? Halafu mnasema wazee wana njaa. Njaa ipi? Tungekuwa tuna njaa mzee hata siku 7 afikishi kama kijana. Saizi wote wangekuwa wamekufa. Sasa mwenye njaa hapo nyinyi na sisi ni nani? Anaiuza klabu yake huku anaiona. Halafu mmesoma sheria mnajua, lakini hatuwaelewi. Mpaka uchochoroni huku Uswahilini kote huko watu wanacheza, wanachukua nembo ya Simba, mtu anachukua nembo ya Simba. Mimi mwenyewe kitambaa changu hichi nimegonga tu, mimi mwenyewe nimekaa nyumbani, leteni nembo ya Simba, nikagonga hichi, unaniona Simba nimeandika. Unaona? Sasa maana yake nini? Watu wanakaa wanataka mipango, mambo yawe sawa, tuendeshe klabu yetu na sisi tupate riziki. Watu hamtaki. Nyumba ya Simba sasa hivi utafikiri dangulo. Kapande juu mtu aende akatembee tu, watu wanauza mpaka vitumbua. Nyumba imechafuka. Hao wadhamini wako wapi? Mbona Ulaya wanaenda na wachezaji kutembea dunia nzima, wanazunguka, wanaenda huku wanaenda huku. Mbona hawawezi hata siku moja wakasema leo tuchukue japokuwa rangi tu tukapake jengo la Simba? Yaani ukienda mle ndani katika jengo la Simba, aibu, utafikiri mle ndani katika jengo la Simba hata gereza zuri, maabusu ya gereza nzuri, unaweza hata kukaa dakika 5 kuliko pale. Alafu mwanachama anapanda anashuka, anacheza. Hatukatai sisi maendeleo, hatukatai sisi wadhamini. Alafu utamkuta mwanachama pia anapiga kelele eti wadhamini mo, lete wadhamini wengine wawili, ndugu zako wawe watatu. Mwanachama sasa unamwambia Mo aongeze tena. Yeye manake ule msumari wa moto hauwatoshi. Mnataka wengine aongeze ndugu zake wawe wawili na wale watatu. Kweli nyewe wanachama akili zenu kweli timamu? Nyinyi wanachama kama mpo, afadhali hawa dirisha dogo kama wakisema hivi sawa. Na nyinyi wenzangu mimi mlokaa miaka na miaka toka Sunderland mpaka leo mnasema nini?
Kweli mnaruhusu mali zenu ziende hivi hivi, mtu atoke huko aje achukue mali zenu wenyewe wamekaa. Sasa wewe imagine kama ile mali ingekuwa ya babu yako. Sasa hivi si ya watu tu wamekaa waasisi, kama walikuwa 20, 30 wakaunda kitu chao. Sisi kile tumekikuta na wakatoa kama sadaka kwa Watanzania wote. Kile kitu kimeundwa na watu wachache, walikuwa na akili zao na kila kitu, wametumia nguvu zao. Sasa kwa nini sisi tumpe mtu mmoja? Kwa nini tusitake wadhamini wafike watatu hata saba? Kwa nini tumchague mdhamini awe yeye na ndugu zake? Hivi kweli inaingia akilini wanachama wa Simba? Hilo tu ndo langu masikitiko ya.
Naitwa Mendruf Alfred Kaimba maarufu kwa jina la Mngoni. Mimi binafsi namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais ambaye ni kipenzi cha wanyonge, ni kipenzi cha Watanzania wote, ni kipenzi cha wananchi wote katika nchi hii, Bwana John Pombe Magufuli. Tunamuomba ajitahidi kugeuza macho yake yote mawili kwa nia njema, aiangalie klabu yetu ya Simba Sports Club. Tunamuomba ageuze macho yake yote mawili aiangalie klabu yetu ya Simba Sports Club. Na watu au wafanyabiashara wengine Mheshimiwa Rais amewatumbua wakiwa NSSF kwa kuto kuwa waadilifu
Sasa wamehamia kule.
wa serikali. Sasa wameona kule kazi ya kufanya hakuna, kwa kwenda hakuna, wanafikiri kwamba Simba ni sehemu ya kujificha. Wanafikiri kwamba Simba ni sehemu ya kuficha maovu yao. Wanafikiri kwamba Simba ni sehemu ya kufanya biashara zisizolipika kodi, ambazo Mheshimiwa wetu Magufuli anasimama kidete kutuambia kwamba kila Mtanzania katika shughuli zake za aina yote lazima alipe kodi ili nchi yetu iweze kuendelea. Sasa watu hao wapo ndani ya Simba wanaamini kwamba ndani ya Simba kuna biashara ambazo hazilipi kodi, wanaweza kazifanya. Kama kiongozi ametumbuliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli toka NSSF kwa kukosa uadilifu, je, ndani ya Simba atawezaje kutengeneza uadilifu? Mheshimiwa Rais, ndio maana tunamuomba sisi kama wana Simba aangalie watu hawa. Mfano mzuri kwa tunaposema kwamba wanakosa uadilifu ni watu ambao si sahihi katika kutengeneza uadilifu. Mfano mzuri tumesikiliza jana tu kwamba wameingia mkataba sio wa kampuni moja anaita sio Mario kampuni sio nini, lakini tukiusikiliza ule mkataba tunaona ni mkataba ambao ndani yake una viashiria ambavyo si sahihi. Pia napo tunaiomba serikali, tunakuomba ye baba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli, John Pombe Magufuli, utume watu waangalie hii mikataba wanaoingia Simba iko sahihi.
Hata TAKUKURU.
TAKUKURU pia tunaomba waingie kuangalia mikataba hii ambayo wanaingia Simba sasa, hii kampuni ya Mario iko sahihi. Sisi katika upeo wetu wa kawaida tukiuangalia tunaona kabisa kwamba Simba Sports Club haina thamani ya kuweza kuingia mkataba na milioni 100 kila mwaka. Wakitupita wenzetu wa upande wa pili Yanga Africa, wao wanachukua milioni 50 kwa kila mwezi. Sisi inakuwaje tuchukue milioni 100 kwa mwaka
Na 300.
na 300?
200 si vifaa.
Wapi na wapi? Mheshimiwa Rais, kuna wafanyabiashara wapo ambao sasa umewabana katika mfumo wa biashara kwamba lazima walipe kodi katika biashara zao.
Sasa wanahamia.
Sasa wameona huko kuna moto kwa sababu ni lazima ulipe kodi. Wameona hapana, wamekuja Simba. Wanakuja Simba wakiamini pia ndani ya Simba kuna biashara zinaweza kufanyika ambazo kodi Mheshimiwa Rais hutaweza kuzijua. Ndio maana wanakimbilia huko.
Kwa hiyo tunakuomba ya Baba Mheshimiwa Rais, angalia macho yako yote, geuza macho yako yote mawili, iangalie Simba, muangalie huyu mfanyabiashara anayejiita mwekezaji. Tunafahamu Mheshimiwa Rais Magufuli, unafahamu fika historia ya Simba toka ilivyoanzishwa mpaka hivi leo, unaifahamu. Huyu mwekezaji sio mara ya kwanza, trip karibu ya tatu, ya pili sasa ya tatu anavamia Simba Sports Club. Aliingia Mbagala Market kwa malengo ya kuiendeleza, lakini ameiua Mbagala Market akashindwa, akatoka akaenda Singida United akaiendeleza, akashindwa, akaiua. Akaja Simba akaiendeleza, akashindwa, akakimbia kwa kudai kwamba inamnyima, haimletei faida. Leo hii anatumia nguvu zake, anatumia pesa zake kwa ajili ya kurubuni wafanya wanachama wachache ili aweze kuimiliki klabu yetu kwa njia ambazo si sahihi. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais Magufuli, popote ulipo, tusikie sisi wanyonge, na tunaamini kazi yako ni njema, na tunaamini ni rais ambaye ni msikivu, unatusikia sisi wa Tanzania, unaona Simba namna inavyoenda, tunaomba utusaidie kwa hilo. Asante sana.